Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Nitasoma mistari mingi zaidi, kuna mistari 11 nitaisoma kutokana na kile ambacho nataka kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Panapo majira yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Maana yake walikuwa watu 16 wanamlinda Petro, wamlinde akitaka baada ya Pasaka kumtoa kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hiyo ni pointi unatakiwa kuunderline. Nasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango, na wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Mstari wa 11, hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumzia jambo la msingi katika ujumbe huu. Kila mtu katika maisha ana ndoto nzuri sana. Kila mtu ana maono makubwa. Kila mtu angependa kupata yaliyo mema. Tangia hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu, alimuweka kwenye bustani ya Eden. Kazi yake ni kula na kutunza. Maana yake mwanadamu hakuhusika hata katika uumbaji wa kitu chochote. Vitu vyote viliumbwa kwanza, halafu mwanadamu akaja kuwekwa katika vitu ambavyo viko tayari. Maana yake nature yetu ya wanadamu hatukuumbiwa matatizo. Na ndio maana tukipata matatizo tunahangaika sana. Na ndio maana tukipita kwenye mapito tunakuwa hatuna furaha. Maana yake ni nini? Inatuelezea hatukuumbiwa mambo mabaya, tumeumbiwa mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuumbiwa mambo mabaya, tumeumbiwa mambo mema. Na ndio maana unapokuwa katika mema unakuwa na furaha. Ndio maana unapopata mpenyo wa jambo lolote unakuwa na furaha, kwa sababu nature yako ni ya mambo mema. Ukipitia mabaya, nafsi inakataa, inasema hapana, hii sio portion yangu, hili sio jambo langu. Inaanza kuhangaika kutafuta mpenyo wa kuishi maisha ambayo Mungu ametaka uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamsoma Petro na wanafunzi wa Yesu. Kabla hawajafikia hali hii ya kumtumikia Mungu, walikuwa katika mafundisho, walikuwa katika kujifunza pamoja na Kristo.
Walikuwa pamoja wakitumika na Kristo, wakijifunza jinsi gani wanaweza wakamtumikia Mungu. Walikaa na Kristo kwa miaka 3. Halikuwa ni jambo rahisi kuamua kukaa chini ya nabii au chini ya mtu kwa miaka 3 najifunza. Panahitaji lazima uwe na maono na unajua unaelekea wapi. Na lazima ujue kwamba mtu yule uliye naye ana potential, ana kitu ambacho anaweza akakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wanafunzi hawa kuitwa na Yesu, walifurahia kwa sababu walitembea katika nyua za Kristo. Walikuwa wanalindwa na uwepo wake. Hawakupata matatizo kwa sababu Yesu alikuwa anaomba kwa ajili yao. Hawakupata shida kwa sababu Yesu alikuwepo kwa ajili yao. Hata kama walipokuwa na njaa, Yesu aliongeza mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotaka kulipa kodi, Yesu alihusika kuleta fedha ya kulipa kodi. Walipopita kwenye upepo, Yesu alituliza dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake walikuwa wamefunikwa na uwepo wa Mungu. Lakini labda niseme hivi, kuna wakati, nyakati za utoto ambapo Yesu atakaa na wewe kukufunika. Si kila wakati. Kuna wakati itafikia lazima ujisimamie katika uelewa na ufahamu wako ili kusudi uweze kufanikiwa. Kuna wakati ambapo Yesu anakutengeneza, atakufunika, ataongeza mikate, atatuliza dhoruba, atatoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bado yuko pamoja na wewe. Lakini itafika mahala atakuachilia, anasema sasa umekuwa, huu ufahamu ambao nimekupa, nenda kautumie kwa sababu ya kuongezeka mwenyewe. Maana ndani ya kanisa kuna watu ambao wanapenda kuwa watoto wakati wowote. Kuna wakati ambao wanataka Yesu aongeze mikate wakati wowote. Kuna wakati wanataka Yesu atembee juu ya maji, atulize dhoruba. Kuna wakati Mungu atakuachilia kwa sababu anajua uko tayari kusimama na yeye apate utukufu kwa kile ambacho ameweka ndani yako. Anataka atukuzwe. Anataka atukuzwe kwamba duniani kuna watu ambao bado wanaweza wakarizembo. Ni kama mimi Yesu sijaondoka, nimemwacha mtu pale yuko Tanzania ambaye anasimamia mambo yangu, ambaye ana ufahamu, ambaye ana neno, ambaye anaomba, ambaye hakati tamaa, ambaye hachoki. Akikutana na challenge anajua hii ni chakula ambayo Bwana wangu Yesu Kristo alikula, anajua hii ni portion yangu. Yesu alikaa na wanafunzi kwa miaka 3, baadaye akawaambia, sasa enendeni mkawafanye watu wawe wanafunzi wangu, sio mimi, nyinyi mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Akasema ishara na miujiza itaambatana na nyinyi. Ishara na miujiza itaambatana na nyinyi. Maana yake nyinyi ndo mtakuwa Makristo. Mimi nimeshamaliza kazi yangu, nimeshawakabidhi. Ukitaka kuongeza mikate, mwana wa Mungu, utaongeza. Ukitaka kuongeza biashara yako, utaongeza. Ukitaka kupata afya, utapata. Ukitaka kuinuliwa, utainuliwa kupitia neno ambalo liko ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ameondoka, amewacha kina Petro. Wameanza kufanya kazi, wameanza kuhubiri, wameponya wagonjwa kwa jina la nani? Kwa jina la Kristo. Lakini walitumia sana neno walilofundishwa. Walitumia sana neno walilofundishwa.
Amen.
Wakaliweka neno katika mioyo yao, kama alivyosema Daudi, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende nini? Dhambi. Maana yake neno linaweza likazuia dhambi, neno linaweza likabariki, neno linaweza likakuongeza wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro katika kipindi kile Yesu ameondoka, Herode akaanza kuwaua wanafunzi wa Kristo. Alimuua Yakobo, akamuua na Yohana.
Jesus. Yes.
Alipoona maadui wa Injili wamefurahi, maana yake Wayahudi. Wayahudi wao wanaamini Torati, walikuwa hawaamini sana na wengi hawaamini mpaka leo
Amen.
Yes.
Kwa sababu wao wanamsubiri Masaya, wanamsubiri Yesu, wanamsubiri Joshua aweze kurudi, lakini kwa mawazo yao, kwa fikra zao.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bado wanasubiri mfalme, kwa sababu wao walikuwa wanajua kwamba Yesu atakuja kama mfalme, atakuja na majeshi, atakuja kwa ajili ya kuwapiga adui zao.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Tofauti akaja akazaliwa katika holi la ng'ombe, ndiyo kitu ambayo iliwapiga chenga.
Amen. Teach man of God.
Wakawa wanamsubiri wako naye, wasijue kwamba wako naye.
Amen.
Kwa hiyo wao walikuwa adui wa Injili kwa sababu hawakuamini kwamba Yesu ni Kristo.
Yes.
Walikuwa wanasubiri mpaka wanasubiri Yesu arudi tena ndio aweze kuwasaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini pale walikuwa na Yesu amekuja kwa njia tofauti.
Yes.
Na ndio maana kuna watu wanashindwa kupata majibu kwa sababu wewe umemuomba Yesu akujibu, lakini una mtazamo wako jibu ambavyo unataka lije. Mungu naomba uniponye, lakini kwenye mawazo yako umeshampangia na Mungu anakuponyaje? Kwamba Mungu naomba uniponye, lakini lazima mtu aniwekee mkono. Usipowekewa mkono, maana yake imani yako haifanyi kazi.
Nakufa.
Umeomba Mungu bariki biashara yangu, lakini una mkakati wako, umeshachagua biashara ya kufanya.
Oh yes.
Kumbe Mungu hataki kukubariki kwa biashara hiyo, anataka kubariki kwa biashara nyingine kabisa. Ina maana ukimwomba Mungu kuwa open, kuwa wazi kwamba jibu litakalokuja lije kwenye njia yoyote, ili mradi limetoka kwa Mungu nitalipokea.
Oh yes. Yes, man of God. Amen. Amen.
Unapokuja kwake amini ananiponya, lakini ananiponyaje?
Yes.
Anajua yeye ataniponya vipi.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yesu amekuja kwenye holi la ng'ombe, Wayahudi wamemsubiri aje na magari ya farasi.
Jesus.
Ndio maana hawakuamini, wakageuka kuwa maadui wa nini? Wa Injili. Watu waliochaguliwa na Mungu wakageuka kuwa maadui wa nini? Wa Injili. Na Mungu akawachagua Wayahudi hao hao kuwa waeneza Injili.
Oh yes.
Ina maana ndugu wakaanza kugombana wao kwa sababu ya mitazamo.
Kwa wao.
Kwa sababu ya nini?
Ya mtazamo.
Ya mitazamo. Maana wao wana picha ya Masaya atakavyokuja, wana picha ya Kristo atakavyokuja, wana picha yao. Na ndio maana Mungu siku zote akitaka kukuinua inakuwa kama amekukataa.
Oh yes.
Kuna mtu ananielewa?
Teach, man of God.
Mungu akitaka kukuinua kweli ni kama amekukataa.
Kukataa.
Kwa sababu gani?
Yes.
Kabla ya kukuinua lazima uende chini.
Oh yes.
Na watu wakianza kwenda chini wanakuwa na woga. Watu wakiona mambo yao haiendi kama wanavyotaka wanakuwa na woga.
Amen.
Wanadhani Mungu amewaacha. Mungu hajakuacha, lakini Mungu anashughulika na character.
Amen.
Mungu anashughulika na tabia.
Amen.
Mungu anashughulika na msimamo wako.
Amen.
Hajakuacha, anakutengeneza.
Jesus.
Anakutengeneza mpaka ufike mahala uwe humble, useme Mungu wewe na zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Oh yes. Amen.
Na akikuinua anakuinua daima, hautashuka.
Yes.
Akikuweka juu hakuna mtu wa kukushusha.
Amen.
Mungu akikuweka juu hayupo wa kukushusha katika jina la Yesu.
Oh yes.
Mungu akitaka kuinua ni kama amekukataa. Ulikuwa unafanya biashara, biashara ina.
Amen.
Ulikuwa na mahusiano, mahusiano yanakuwa na problem. Ulikuwa na marafiki, marafiki wanakukataa. Ulikuwa muombaji maombi, hata ukitaka kuomba dakika 3 uombe. Unaona kuna ukuta. Wangapi wameshapitia hali hiyo?
Amen.
Unaingia kwenye maombi, unaona maombi hayaendi.
Yes, man of God.
Unaingia kukata ndimi, ujilazimishe uende saa moja, ukija kufungua macho, ukiangalia saa ni dakika 7.
Jesus.
Zamani ulikuwa ukifumba macho, ukifungua ni saa nzima.
Yes.
Sasa hivi ukifunga macho, ukifungua dakika 4 maombi imeisha. Mungu hajakuacha. Katika dakika 4 hizo hizo Mungu anajibu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Katika dakika Nne hizo hizo Mungu anatenda kwa sababu anajua moyo wako, anajua nia yako, anajua mapito yako.
Amen. Yes. Amen.
Ndani ya dakika moja, dakika 4 ni sawa umeomba masaa 10.
Amen.
Lazima uwe na imani na juhudi katika kumwangalia Mungu.
Amen. Amen.
Usimpangie Mungu kwamba maombi ya masaa 2 ndo anajibu. Hata maombi ya sekunde 3 Mungu anajibu katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ndio maana Petro alipokuwa anazama akasema, mwana wa Mungu niokoe. Ilikuwa ni sekunde, Yesu akamshika mkono akamtoa kwenye maji.
Jesus. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumempangia Mungu mawazo yetu na fikra zetu, ndio maana hatendi.
Yes.
Nenda kwa Mungu kwa imani na wala usiwe na mashaka katika jina la Yesu.
Yes.
Walikuwa wamempangia Mungu, wamempangia Mungu. Na kuna watu wamepanga kabisa, usipoomba masaa fulani wewe sio mwana maombi. Ni sawa, kuna wakati wa neema sikatai. Mungu anakupa neema kwa sababu ya specific mission.
Oh, yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unajua Mungu wetu ni wa ajabu sana. Akijua tatizo lako linahitaji maombi ya saa nzima na kufunga, atakupa neema ya kufunga na utaomba masaa 2. Kwa sababu hauombi wewe bali Roho Mtakatifu ndani yako.
Oh, yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Ninazungumza na mtu.
Go deeper, man of God.
Lakini akiona ishu yako, maombi yako ni ya sekunde 10, atakupa dakika 20. Na ukiomba maombi yanakwisha.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe umekalili unataka kwamba lazima niende masaa 3, niende. Hapana. Kama Mungu amekupa neema ya masaa 3, omba masaa 3.
Oh. Yes.
Amekupa neema ya dakika 4, omba dakika 4.
Yes.
Amekupa neema ya sala ya Bwana, piga sala ya Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wayahudi wakageuka kuwa maadui wa Injili kwa sababu wao kwenye mawazo yao walimiliki Mungu kwa sababu ya Torati.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana wakawa upande wa Herode. Baada ya Yesu kuondoka, wakaanza kuuawa na Petro akakamatwa akawekwa gerezani.
Amen.
Maana yake nini? Hakuna wito rahisi. Hakuna wito, hakuna wito rahisi katika maisha.
Rahisi.
Petro amekaa na Yesu, amezunguka na Yesu, amemkataa mara 3. Yesu akamrudia tena. Amemkabidhi kanisa, ameondoka. Watu wameanza kuuawa. Si umeelewa?
Amen.
Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu wameanza kuuawa.
Oh, yes.
Na aliyekabidhiwa kanisa amekamatwa, amewekwa wapi?
Gerezani.
Gerezani. Na Yesu amekwambia nenda kawafanye watu wote wanafunzi, na kabla hawajafanyika wanafunzi wote uko gerezani.
Oh, yes. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ninajua niko na watumishi wa Mungu hapa na wafanyabiashara wengine ambao saa nyingine unaweza ukakata tamaa ukadhani Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Hakuna wito rahisi. Hapa tunaona Petro pamoja na kujazwa na Roho Mtakatifu na ndimi ya moto yuko gerezani.
Amen.
Yuko wapi?
Gerezani.
Yuko gerezani pamoja na ndimi za moto zote, lakini yuko gerezani. Kuna watu ambao wakipitia changamoto kidogo wanadhani Mungu amewaacha, na watu wanakata tamaa hata jinsi ya kusali, wanakata tamaa hata kwenda kanisani kwa sababu wanadhani Mungu amewaacha. Hapa tunajifunza kwa Petro. Petro ana upako, ameenda gerezani na upako wake.
Amen.
Sio kama alikuwa hana upako, alikuwa nao.
Yes.
Hivi unajua unaweza ukalala na njaa na una upako?
Amen.
Hivi unajua unaweza ukakosa nauli ya daladala na una upako?
Na upako.
Una upako lakini unatembea kwa mguu.
Oh, yes.
Una upako lakini unakula mlo mmoja.
Amen.
Una upako lakini bado uko na challenge mahala fulani.
Oh, Jesus.
Una upako lakini bado watu wanakuchukia.
Amen.
Haimaanishi ukiwa na vita upako umeondoka.
Amen.
Upako uko pale pale.
Oh, yes.
Mafuta yako pale pale.
Amen.
Na Mungu anakufundisha kwamba katika matatizo jua kwamba una kitu nimekuachia.
Amen. Oh, yes.
Katika problem jua kwamba bado potential uko okay.
Jesus.
Ukifungua macho kama mtu mzima utaona mlango wa kutokea. Lakini ukikaa ukaanza kulalamika na kunungunika, unafunga milango yote.
Yes.
Maana yake nini? Watu walioitwa na Mungu, watu wazima, hawakati tamaa, hawanunguniki, wanasimama kutafuta nini kiko ndani yao, nini Mungu ameweka ndani yao.
Deeper. Yes.
Wanasimama, wanaanza kusearch, Mungu ameweka nini ndani yangu ili kusudi nikutumie, kwa sababu challenge zipo.
Oh. Yes, man. Yes.
Ndio Maana Biblia inasema kwamba majaribu hayana budi kuja, lakini Mungu ni mwaminifu, atatupa na mlango wa kutokea.
Oh. Amen.
Maana yake kuna mlango wa kutokea.
Jesus.
Mwana wa Mungu, hata kama mambo yako yameharibika, pana mlango mwingine Mungu atakupa katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mungu ana milango ya kutokea.
Amen.
Hata kama watu wakitaraji kwamba utaanguka, Mungu ana mlango wako wa kutokea.
Amen. Amen.
Wanapotarajia sana, ndipo wanapomsukuma Mungu akufungulie mlango katika jina la Yesu.
Yes. Preach, man of Amen.
Mungu anahitaji watu wazima.
Oh, yes.
Anahitaji watu wazima.
Amen.
Watu ambao wanaweza akasimama naye katikati ya majaribu.
Jesus. Oh, yes.
Ili kusudi Mungu atukuzwe, lazima upitie na ushinde.
Teach. Teach.
Ukishinda, yeye anatukuzwa.
Teach. Oh, yes.
Maana watu watakuuliza umeshinda vipi?
Amen.
Utawaambia nimeshinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Oh, yes.
Nimeshinda kwa jina, kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi akasema, kama Mungu asingekuwa pamoja nasi, Israeli na waseme sasa.
Amen. Yes. Sasa.
Maana alipitia mambo makubwa mpaka ya kupinduliwa na mwanae, akaukimbia ufalme, lakini Mungu hakuruhusu Absalom awe mfalme. Mungu alimuua Absalom na akamrudisha Daudi kuwa mfalme.
Oh, yes.
Japokuwa watu walimlaani, laana haikufika kwake.
Amen.
Ndio maana Mungu akasema, yoyote atakayekulaani nitamlaani, atakayekubariki nitambariki.
Oh, yes. Oh, yes.
Na ndio maana usiogope laana, maana haitakupata kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Tukisema kuokoka, hatusemi mteremko.
Oh, yes.
Hatusemi kwamba tumekuwa Mungu ametu exempt kutoka kwenye nini? Kwenye challenges. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu wanadhani kwamba ukiokoka maana yake hakuna mapito. Ukiokoka maana yake hapana, ukiokoka maana yake umetangaza vita katika ufalme mwingine.
Oh, yes. Amen. Teach, man of God.
Umetangaza vita.
Oh, yes.
Na hakuna vita isiyokuwa na gharama.
Amen.
Hamwezi mkapigana vita halafu nchi yenu ikawa sawa sawa.
Amen.
Utapigana vita, itafika mahala utachoka, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hatakuacha uishiwe, atakutengeneza, atakusimamia mpaka adui yako ataishiwa nguvu.
Amen. Amen.
Hata kama wewe umechoka, adui yako atachoka zaidi.
Amen. Yes.
Utakapoinuka utamwacha chini zaidi, utaendelea zaidi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna wito rahisi. Nisikilize vizuri. Petro ameona Yesu akifanya maajabu na miujiza
Oh, yes, man of God.
kwa macho.
Yes.
Wacha sisi tunasoma, yeye alikuwa ni live.
Uso kwa uso.
Mtu kafufuka, katembea juu ya maji, ameongeza mikate, na yeye ndo alienda kumvua samaki, akatoa pesa, akalipa kodi.
Yes. Yes.
Alikuwa na evidence, ameona wakoma wakitembea, wakitakaswa, viwete wakitembea.
Amen. Oh, yes.
Ameona. Lakini leo Herode ameshika, yeye ameweka ndani.
Jesus Christ.
Unajua Petro alikuwa ameshakuwa mtu mzima katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Alimkataa Yesu kwa woga mara ya kwanza, na Yesu alimwambia utanikataa mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Ikatokea vile vile kwamba jogoo atawika mara ngapi?
Vile. Mara tatu.
Mara tatu. Na utakumbuka. Na alikumbuka akalia. Alipolia maana yake ilikuwa ni toba. Maana yake nini? Experience ya kumkataa Yesu Petro ilimsaidia katika vita yake ya mbele.
Oh, yes.
Ilikuwa ni reference.
Amen.
Anguko lake lilikuwa ni reference.
Jesus.
Dhambi yake ilikuwa ni reference
Jesus.
ndani ya CV yake,
Amen.
kwamba ikiwa nilimkataa na ikatokea vile vile yakawika, leo niko gerezani, hawezi kuniacha.
Amen.
Hawezi kuniacha. Kama alinitafuta wakati nimemkataa, sasa hivi namtumikia, hawezi kuniacha.
Yes. Yes.
Hawezi kuniacha.
Yes.
Na sitamkataa tena, maana najua itatokea kama alivyoniambia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati Yesu anaondoka aliwaambia kwamba watawaweka magerezani, lakini watakapowapeleka kuwauliza msiwazewaze, maana Roho Mtakatifu wakati huo atakufundisheni kitu cha kusema.
Yes.
Maana yake Petro alikuwa anasubiri Roho Mtakatifu amfundishe kitu cha kusema. Alikuwa kimya, analindwa na watu 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana jifunze kutumia maanguko yako kwa ajili ya utukufu.
Amen. Oh, Jesus.
Kama ulianguka huko nyuma usijilaumu. Weke iwe CV kwamba katika maanguko haya nilistahili kufa, lakini sikufa, Mungu akanilinda nikiwa nimeanguka.
Yes.
Si zaidi leo, oh, makaya tarabobonda.
Oh, yes. Oh, teach man of God.
Bwana Yesu asifiwe. Si zaidi leo ninamwabudu Mungu, ninamuomba niache.
Amen. Yes.
Kama hakuniacha wakati nakunywa pombe, kama hakuniacha wakati napiga ramli, kama hakuniacha wakati nikiwa kahaba, kama hakuniacha, si zaidi leo ninaenda katika nyumba yake, ninamwabudu aniache.
Yes. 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 Mm. Amen.
Unaingia kwenye majaribu unasema, Baba, hapa ninajua utanitoa. Kama ulinitoa kule, hapa utanitoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Petro lilitumia experience yake kumtandika adui. Si umeelewa?
Amen.
Hivi unajua kila mtu aliyeshinda vita alipigwa kwanza, ndo akajifunza mbinu. Aha, kumbe tukipitia njia hii tutapigwa. Sasa tubadilishe mwelekeo.
Mwelekeo.
Haleluya.
Amen.
Shetani akikupiga ukaanguka chini, si kama umetoka kwenye ringi ya kupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikupiga chini bado uko kwenye uwanja wa kupigana, inuka tuangana naye.
Yes. Oh, yes. Yes.
Inuka tuangana naye.
Amen.
Usikae ukaanza kulialia, oh, baba nilianguka mahala fulani. Ah, sawa, shetani umenifanya nianguke, sawa. Kadhambi kamoja yako nimefanya, lakini haka kamekuwa ni sababu ya kukutandika, maana nakurudia tena, maana sitafanya kitu kama hicho tena.
Yes.
Hii itakuwa ni sehemu yangu ya mafundisho kwamba hii ni mbaya, sasa nakuwa mzuri zaidi kuliko hapo nyuma.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unarudi unamsifu Mungu, unasema zaidi yako Mungu hakuna Mungu mwingine.
Oh, yes.
Haubadiliki, unakuwa daima milele, unakuwa Mungu daima.
Yes. Amen.
Siku encourage uanguke. Lazima unielewe.
Amen.
Yaani siko hapa kukutia moyo ukaanguke. Hapana. Niko hapa kukusaidia kama ulianguka.
Amen.
Kama ulikosea.
Amen.
Fanya jambo hilo liwe part of your experience.
Oh, yes, man of God.
Liweke kwenye CV.
Amen.
Kwamba Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Shetani, nilitenda dhambi, ilitakiwa nife, lakini kwa neema sikufa.
Yes.
Na kwa sababu sikufa, sasa nalipiza kisasi kama Samson alipolipiza kisasi.
Amen.
Samson alitenda dhambi, wakamtoboa macho, lakini alipochoka kutumikishwa akasema, Baba nikumbuke mara moja, nikumbuke mara moja, maana nataka nife na adui zangu, nikumbuke mara moja, maana wamenitesa.
Yes. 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 Amen. Yes. Oh, yes.
Akamwambia mtu, nielekeze kwenye nguzo, akampeleka kwenye nguzo, akazishika zile nguzo mbili wakati wanasherekea,
Oh, yes. Yes. Robo shakata rina ramos.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wakidhani wamekumaliza wanapotea.
Mm.
Wakidhani wamemalizana na leo wamepotea.
Preach.
Maana Mungu bado ndo anaanza.
Preach.
Wao wamemaliza, yeye ndo ameanza.
Preach, man of God.
Wao wamemaliza, yeye ndo anaanza.
Preach.
Oh my God. Ninaona kuna mtu hapa Mungu anaanza na wewe leo katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Hakuna wito rahisi. Petro hapa amekaa na Yesu lakini yuko gerezani.
Yes.
Hivi unajua magereza yako aina nyingi, au sio bana? Inaweza ikawa lisiwe physical.
Yes.
Inaweza ikawa gereza lisiwe physical lakini likawa spiritual.
Oh, yes, man of God.
Katika ulimwengu wa roho kuna watu wako gerezani.
Teach, man of God.
Katika ulimwengu wa roho kuna watu wako gerezani.
Amen.
Physical uko huru lakini spiritually uko kwa gereza.
Amen.
Na shetani kwa nini anafanya hivyo? Anajua akikuachia wewe ni threat.
Teach, man of God.
Anajua siku wewe amekupa mlango utashughulisha yeye sana.
God deep there.
Yaani anajua moyo wako ulivyo.
Amen.
Shetani hafati watu ambao si wasumbufu kwake.
Amen.
Ukiwa kwenye ufalme wake hawezi kuataki biashara yako, hawezi kuataki ndoa yako.
Yes. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Lakini ukiwa upande wa Mungu ataataki kila kitu. Atapigana na kila kitu cha kwako. Ukimaliza hiki anakuja na kingine.
Lakini kwa watu ambao wamekuwa wakomavu kiroho, akiona majaribu yeye anaona ni opportunity.
Oh, yes.
Akiona majaribu anaona ni fursa. Majaribu ni fursa, kwa sababu umepewa wakati wa kuprove kwamba unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umepewa muda wa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Maana yake umeletewa testi ili kusudi ukivuka testi hiyo unakuwa elevated kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
Yes. Yes.
Petro baada ya kuwekwa gerezani, Biblia inasema kwamba kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Na watu hapa, tafasiri ya kumwomba Mungu kwa juhudi, watu wanakosea tafasiri. Unajua kuna watu ambao wameitwa kuomba. Hao wameitwa na Mungu, ni waombaji. Usishindane nao. Umenielewa?
Amen.
Au usishindane nao.
Amen.
Maana wao kuomba ni kama chakula.
Yes.
Wamewekewa karama hiyo.
Yes.
Yaani yeye kuomba hawazi. Kila wakati akitembea ananena. Wameitwa kuomba kwa sababu maalum. Na kuna watu ambao unatakiwa kuomba, lakini maombi sio huduma yako. Kuna huduma ya maombi. Na ndio maana katika kanisa hili tunahitaji watu ambao wameitwa kuomba.
Yes.
Walioitwa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Walioitwa kuomba kwa sababu ya watu. Watu hao wapo. Lakini kuna watu ambao hawajaitiwa huduma ya maombi, lakini wanapaswa kufanya nini? Kuomba.
Kuomba.
Sasa Biblia ikisema umuombe Mungu kwa juhudi, umuombe Mungu kwa juhudi kwa kiwango ambacho Mungu amekujali ya kuomba, ukirudia na kuomba mara kwa mara. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Biblia ikisema muombe Mungu kwa juhudi, usiende kujilinganisha na mtu ambaye anaomba masaa matatu, ambaye ameitwa kuomba.
Umia.
Utaumia. Huwezi kushindana naye.
Amen.
Hao wameitwa. Mimi kuna rafiki yangu anaombaga masaa 6, 8.
Oh, Jesus.
Akienda kujifungia ndani anaomba masaa 8 bila kutoka. Bila kutoka nje. Ni kiwango chake ambayo Mungu amempa. Usitake na wewe kwenda masaa mangapi? 8. Na ndio maana watu huduma ya maombi imewashinda, kwa sababu wanadhani kumwomba Mungu kwa juhudi ni mpaka uombe masaa mengi. Kumwomba Mungu kwa juhudi ni kutaka kile ambacho Mungu anataka ajibu, ukirudie rudie umwambie. Unaweza ukaomba dakika 5 ukaondoka, umekaa nusu saa ukarudi tena ukaomba dakika 5 ukaondoka, umekaa saa moja ukarudi dakika 5, dakika zile zile 5, lakini kwa siku umeomba zaidi ya mara 10.
Yes.
Hiyo tunasema juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipotaka kwenda msalabani, alienda kumuomba baba yake ambaye ni Mungu. Aliomba maneno mangapi? Alisema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
Kiniepuke. Yes.
Hakuomba zaidi ya maombi hayo. Inasema alikwenda mara ngapi? Alienda mara ya kwanza akasema maneno yale yale.
Amen.
Mara ya pili akasema maneno,
Yale yale.
mara ya tatu akasema maneno yale yale. Sasa maombi kama yale yanahitaji dakika ngapi kuomba?
Sekunde kadhaa.
Lakini aliomba mara ngapi?
3 times.
Mara tatu. Mara ya tatu Biblia inasema kwamba Mungu akatuma malaika wakamtia nguvu.
Yes.
Maana yake aliomba kwa juhudi.
Amen.
Maana yake alirudia rudia.
Amen.
Akasema Mungu hili hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi kwenye maombi kunakuwa na shida kwa sababu unaomba mambo mengi ambayo hayajachakatwa. Kwa mfano nimekuja kuomba, Baba watoto wangu wanaumwa. Sijui. Nipe chakula. Ukitoka pale, Mungu nipe nauli. Ukitoka pale, nina huduma, iangalie. Ukitoka pale, mke wangu jamani. Ikitoka pale, mtu kanisema, ukija kumaliza kuomba haujui umeomba nini. Sasa hapo hata anayekujibu anakujibuje? Wewe sikiliza waombaji wanavyoomba. Baba, kwa jina la Yesu, na wachawi, sasa hivi wachawi, ukitoka wachawi, Baba fungua milango, Baba fungua milango, Mungu angalia familia. Nenda specific kwamba leo ninaombea nini.
Amen.
Specific. Unajua Mungu anaweza akakujibu ombi moja halafu likabeba mambo yako yote.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa mfano Mungu akaamua kukujibu akakupa uchumi, mambo mengine huhitaji kuomba, mambo mengine unalipa bill. Kuna mtu ananielewa? Lakini
Amen.
Mungu akikupa uchumi hutakiwi kuomba hela school fees, utalipa kwa sababu ipo. Maana yake amejibu maombi yote kwa ombi hili
moja.
Ndio maana Biblia inasema kwamba wanafunzi wakamuomba Mungu kwa juhudi. Kwa sababu gani? Waliomba amtoe Petro gerezani. Ndicho walichokuwa wanasema.
Amen.
Mungu mtoe Petro wapi?
Gerezani.
Gerezani. Mtoe Petro gerezani. Walikuwa hawaombi sijui kufunga nguvu za giza, sijui mfalme wa anga. Unaanza kushughulika na mfalme wa anga, lakini wewe unachotaka ni kutolewa gerezani. Wacha Mungu ashughulike na mfalme wa anga yeye mwenyewe.
Yes.
Kwa sababu akileta jibu, yoyote anayezuia Mungu atamtoa yeye mwenyewe. Yoyote anayezuia maombi yako Mungu atashughulika naye.
Amen.
Yoyote anayejipendekeza yeye atashughulika naye.
Yes.
Ukimwambia Mungu ninaomba fedha, kama kuna laana ya ukoo Mungu lazima aiondoe.
Yes.
Kama kuna wachawi lazima waondoe.
Okay.
Kama kuna vita lazima aiondoe. Lakini nenda na maombi ambayo ni specific, kwamba Mungu ninahitaji jambo hili, naomba kwa juhudi.
Amen.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.